Nirudi tena ni wasalimu wakuu viongozi wa province yetu ya Sud Kivu. Ni wasalimu vile vile wakuu wa kijeshi wa region yetu ya Sud Kivu. Ni salimu vile vile makamanda wote wa wazalendo ambao wanapatikana province yetu ya Sud Kivu, bila kusahau raia, vile vile bila kusahau waombaji wote ambao wanaendelea kuiombea nchi yetu ya Kongo ili ipate amani. Leo hii asubuhi na 5h du matin adui Twirwaneho Android M23 coalisé na Red Tabara walikuja kuatake position za wazalendo Biloze Bishambuke pamoja na CNPSC. Ni hapo waliangukiwa na mvua kubwa ya majiwe. Vijana waliwabeba wakawachapa vizuri vizuri Rugezi, sehemu inaitwa Kubadizi, sehemu inaitwa kwa Sabuni, Timbia Ngoma, mpaka adui akachanganyikiwa. Niwaambie ya kwamba adui aliacha mizoga, aliacha hata na wengine ambao walikuwa wangali napumua, na adui alikimbia moja kwa moja hadi mpaka Bigaragara. Na niwaambie ya kwamba adui alifikiri ya kwamba kuna nguvu kidogo, akasahau ya kwamba tuna Mungu wetu ambaye anailinda milima ya babu zetu. Niwaambie ya kwamba adui alipata charge kubwa, na tuliona maiti 8 na wengine walipeleka vipoyo. Sasa hivi 21h32 minute adui angali anakuja na mapikipiki kutoka Minembwe, anakuja mpaka Kakanga, anakuja kuchukua maiti na kuja kuchukua wablese wengi ambao walipatwa na mvua kubwa ya majiwe. Ni hivyo hali iliendelea hadi adui wakamjengua, wakamuingiza mpaka Bigaragara. Niwaambie ya kwamba yule adui ambaye ametoka Bukavu M23 Twirwaneho ambaye alikuwa anakuja kurenforce Minembwe, kwenye hii Jumaa ambayo ilipita, mliona wa Corneille Nangaa wa M23 waliendelea kuandika kwenye mitandao ya kwamba wanataka kuatake Uvira, au plateau imeshazingirwa, sijui walifanya zile propaganda zao ambao sisi tumeshajua dawa ya zile propaganda zao. Vijana wakasimama imara, vijana wa Kitoga, vijana wa Rubuga, vijana wa Rurambo, vijana wa Masango, vijana wa Magunda, vijana wa Bumba, vijana wa Bijombo, vijana wa wapi, wote walisimama imara pamoja na jeshi la taifa, pamoja na waalie wetu wa Ami Fidel wetu na kuchapa adui. Adui alichanganyikiwa, mlijua ya kwamba alienda jiingiza kwenye fore ya matunda pale na alikaa mule, sijui alikuwa anafikiria nini, alikuwa anasubiri mwenyewe alitoka Minembwe aje wakutanane, lakini amekuta kwanza daraja zote tumeangusha, na yule mwenyewe alitoka Minembwe naye alipata charge kubwa, tukampiga kule Maenda, tukampiga kule na mara mara, tukampiga vizuri sana. Na huyu leo hii asubuhi alitoka mfore yenyewe, alikuwa mle ndani, tulikuwa tunamrushia viazi mule, alitoka mule ye mwenyewe alitoka akakuja mpaka Kangovwa Mgogo, akakuja moja kwa moja mpaka Muuzi Kalungu, na sasa hivi leo amelala sehemu ambayo inaitwa Kanandende, ndo kwenye amelala. Yaani kesho ataingia Kihazi, anaingia Kalungu, anarudi kwenye alitoka. Yaani adui alipata haya, alipata haya. Tuliwaambia ya kwamba sisi province ya Sud Kivu iko shida sana, tuko miaka mingi sana, tuko wazalendo miaka zaidi na zaidi.
Kwa hiyo kama ni kupambana, tuko na wapambanaji wazuri. Ikiwa tu ni risasi tu mu Plateau, ngali naenda tafutie njia mu Plateau, hauwezi ipata hata ufanye nini. Tulipigana miaka 8 na Wanyarwanda tukiwa tunanunua risasi. Sasa hivi risasi tunaipata kwa bure kwa sababu tunaipigania nchi yetu ya Kongo. Article 63 ya Constitution ya Kongo inaruhusu kila Mkongomani yuko tayari kwa kupigania nchi yake. Kwa hiyo niseme courage kwa wazalendo, courage kwa jeshi letu la FARDC, courage kwa waalie wetu. Mungu wetu yuko upande wetu. Enemy alipata charge, alikosa chakula, alikosa nini. Kwanza alifika sehemu moja kulikuwa mihindi, hakukuwa na ngoja hata apige wala achome, alikuwa na kula kula tu, anatafuna tafuna tu kama ng'ombe. Nawaza hata hiyo mihindi itaweza enda muua. Na yule ambaye alikuwa anachoka kwenye safari walikuwa wanamuua, wanamchoma pale pale. Niwaambie ya kwamba adui alitaka kupanda Kangovwa akuje Kitoga. Alipata mvua ya majiwe kubwa sana. Alikutana vijana bado wanapika eme za mpya ambazo zina mafuta, ambazo zina kila kitu, sababu hata tuna unabii wa Mungu, tuna unabii wa Mungu. Kwa hiyo niwaambie ya kwamba tuko imara. Tushukuru rais wetu wa nchi Felix Tshilombo ambaye tuko naye bega kwa bega. Tushukuru vile vile gavana wetu Purusi, tushukuru vile vile komanda region, tushukuru vile vile komanda secteur, tushukuru wakamanda majenero wetu wote wa wazalendo pia kwa kazi ambao wanaendelea kuifanya, bila kusahau watoto wa Haut Plateau yote ambao wamesimama na jeshi letu la taifa kwa kurudisha huyo adui na kwa kumchapa.